Baadhi ya wanachama wa klabu ya soka Yanga Afrika kutoka matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam wameandamana hadi makao makuu ya klabu ya soka hiyo wakipinga kauli ya mwanachama mkongwe na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Yanga Ibrahim Akilimali kwa madai kuwa hawatambui nafasi hiyo iliyompelekea kumkashifu mwenyekiti wa klabu hiyo Yusuf Manji. Maandamano hayo yamekuja siku moja baada ya kuwepo kwa tetesi za mwenyekiti wa Yanga Afrika Yusuf Manji kung'atuka wadhifa wake ndani ya klabu hiyo kutokana na kauli ya mzee Akilimali inayokinzana na nia yake ya kutaka kuikodisha nembo ya klabu ya soka Yanga. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wanachama hao ambao ni wenye viti katika matawi yao kutoka Temeke na Ilala wamesema kuwa mzee Akilimali amewasaliti kwa kuzungumza mambo yao ya ndani kwenye vyombo vya habari. Na hizi ni kauli za wawakilishi wa wanachama hao.
Kwenye katiba ya Yanga hakuna baraza la wazee, kuna bodi member, baraza la wadhamini. La pili, tunamlani mwanachama Cyprian Msiba, mtangazaji wa habari, kutuletea mgogoro, kumtukana mwenyekiti wetu Bwana Yusufu Manji. Kwa hiyo watu hao wawili wote kwa pamoja tumewalani na tumepeleka kwenye secretariat, inapeleka kwenye kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji itaitisha mkutano mkuu, watachoamua wa mkutano mkuu, sisi viongozi wa matawi ambao tuko kihalali ibara ya 61 tutakuwa hatuna mjadala tena.
Kwa hiyo sisi kama matawi tulishtuka sana tamko lile, ikabidi tufanye mkutano wa dharura hapa tukutane, tulizungumza kwa kina kabisa. Tukaona kwamba hapa ndani kuna mwiba. Mwenyewe nani? Mzee Akilimali ni mzee wetu, shehe wetu, lakini sasa anakwenda anatafuta maadili, kwa sababu yeye alikuwa hapaswi kutoa kwenye media kusema maneno kama yale, kwa sababu yeye aita katibu wa wazee, sawa, katibu wa wazee. Sasa alipaswa yeye na baraza gazeti kumuita Yusufu akae naye. Kwa nini ndio kwenye media? Na kwa nini kwa mkutano wa kufika wa wanachama kama kuna mchango mzuri, haiwezekani yeye kubariki. Sasa tumuungi mkono bwana, yeye yuko peke yake.